Usharika wa Kitunda Relini, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ikiwa leo ni sikukuu ya mavuno tarehe 27 Oktoba mwaka 2024, ambapo leo waumini wa usharika huu leo wanaenda kumtolea Mungu mavuno vitu, lakini na mavuno pesa. Hapa unapoona wanaongozwa na matarumbeta, lakini nyuma kukiwa na waumini wa usharika huu, lakini nyuma kuna kwaya mbalimbali na baraza la wazee, lakini pia na mchungaji akiwa bega kwa bega, mchungaji Edson Mgeni ambaye naye yupo katika msafara wa kuingia kanisani kwa ajili ya sikukuu ya mavuno. Mimi ninayekuletea matangazo haya ninaitwa Emil Joel, ambaye nitakupeleka moja kwa moja katika ibada ambayo inaongozwa na mchungaji kiongozi Edson Mgeni pamoja na baraza la wazee wote. Leo wameamua kushika zamu ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri katika usharika huu. Lakini mtazamaji, endelea kutazama uone jinsi watu wa usharika wa Kitunda Relini wanavyomtolea Bwana mavuno kwa moyo, lakini pia wanavyofanya mambo ya kumtolea Mungu wakiwa na amani zote.
Waje kama wanaringa hivi.
Kwa sababu sijasikia bado.
Asante kwa ya Zuchu pamoja na matarumbeta. Mungu wetu ndiye mwema, sifa zote na raha. Atukinge kwa Mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tuinueni mioyo yetu tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na kweli. Fungu lile la kwanza. Tuungame wote. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli. Nakusihi kwa neema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote,
Bwana Yesu asifiwe. Aya ya siku leo ikiwa ni sikukuu kubwa katika kanisa, sikukuu ya mavuno. Aya ya siku yasema, umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondosha unono. Tuombe. Ili tuishi kwa kukushukuru kwa vipaji vyako vyote na kutimiza mapenzi yako kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tutakuwa na masomo matatu leo. Ni siku special kwa ajili ya mavuno, masomo matatu na wazee wetu wako mbele.
Basi baba mchungaji, kwa kuwa shughuli iliyopo mbele yetu hapa ni mavuno, naomba nianze kwa kauli mbiu. Mavuno. Sauti jamani. Mavuno. Mtolee Bwana kwa moyo. Shangilia Mungu kwa makofi mengi mengi. Basi wapendwa, fungua Biblia yako takatifu, Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8. Wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai na nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi, wakati hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Sikiliza. Somo letu la pili linatoka Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 15. Nitasoma katika jina la Bwana. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu awezaye kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, Bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Amen.
Sikilizeni somo la kutoka Luka 12 mstari wa 15 mpaka 21. Luka 12 mstari wa 15 mpaka 21. Neno la Mungu linasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitavunja langu nijenge lingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo nataka yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo ilivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Na hili ndilo neno la Mungu.
Neno la Mungu ni haleluya. Na tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo ulimwengu mzima. Leo tukiri ile imani ya Nikea, kurasa 257. Imani ya Nikea yenye mikazo kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni,
Na ukabariki kazi ya mikono yao na ukawatendee muujiza. Bariki maisha yao yote tangu sasa na hata milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Pokee baraka. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni sana muweze kumshukuru Mungu kwa sadaka yenu ambayo mmeipanga ili ni nafasi sasa ya kumshukuru Mungu kwa kutoa sadaka yetu ya uwakili bahati. Kwaya ikiimba, ukishatoa sadaka basi rudi anza kuandika maombi ambayo tutaingia moja kwa moja kuunganisha na mavuno yetu, maombi pale mwishoni. Tukimaliza hii itajiandaa, tutapanda kwaya ya vijana. Wakimaliza kutoa na mjamaliza kuimba, mnakata miti, tunaendelea na kuimba.
Wa Kitunda Relini kwenye siku ya leo ya kilele cha mavuno mwaka 2024. Karibu sana. Nafikiri kila mtu amejiandaa kadri Roho Mtakatifu alimwandaa. Mjipigie makofi. Tunashukuru sana kwamba tumeona mavuno vitu, mmejitahidi sana na mavuno pesa, na jua mifuko imetuna pale mlipo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kwa sababu muda sio rafiki, sitaki nichukue muda sana na niwachoshe, kwa sababu tumepanga kwamba saa 6:30 tukichelewa sana tunataka tuwe tumemaliza habari ya mavuno. Naomba mniruhusu nimkaribishe Baba Mchungaji aombee na kufungua mavuno rasmi. Baada ya hapo nitawaeleza kinachoendelea. Asante sana. Tunafungua mnada wetu kwa hizi nyungo. Tuna nyungo sita hapo. Nawashukuru sana wanakamati wenzangu. Asubuhi hii nafika hapo wananiambia, mwenyekiti, tumekuandalia nyungo sita ni za kwako. Wapigie makofi. Wanampenda sana mwenyekiti wao. Sasa nikasema sawa, hizo nyungo tutazitumia kufungua mnada rasmi. Kwa hiyo tukimaliza, baba mchungaji akimaliza kuombea, tawaambia kinachoendelea na hizo nyungo.
Naomba vijana sita naomba waje. Nyungo sio nyungo, ungo sio nyungo, ni ungo. Tutazindua mavuno yetu kwa namna hii ambayo kamati wameifanya hivi. Huu ungo na vitu vilivyomo humu ndani ndivyo itatuzindulia mavuno yetu mwaka huu kwa sura hii ambayo mnaiona. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele yako. Umesema nasi kwa neno lako. Sasa tunaingia kwenye utekelezaji ambao Habili naye aliingia kwenye utekelezaji, na Mungu kasema, nimekubariki wewe, nimebariki na sadaka yako. Ungo huu ambao umeletwa una vitu vilivyoko ndani, ninabariki na kutakasa, na kuanzia sasa ninazindua mavuno yetu ya mwaka huu 2024, mwaka wa Bwana, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Vigelegele na makofi mengi mengi. Asante sana. Basi naomba kabla ya nani warudishe sasa, alafu mtakapokuwa mkija mmetoa mavuno yenu, mtamshika mchungaji, mwinjilisti Huruma, mwinjilisti paroko na parishweka. Sisi tutakuwa tunaendelea kuwashika mkono na kuambia Mungu akubariki. Kwa hiyo
Yerusalemu. Haya, Yerusalemu wanakuja. Haya, Yerusalemu wako nyuma ya Yerusalemu. Yerusalemu tuko nyuma ya Yerusalemu. Naomi wanakuja Sayuni. Naomi wanakuja Sayuni. Tujiandae. Nazareth. Baada ya Nazareth watakuja Yeriko. Nazareth sasa wanakuja Nazareth, alafu Yeriko nyuma. Tujiandae haraka haraka Yeriko. Yeriko tafadhali. Haya, karibu. Haya sasa Nazareth karibuni. Nazareth. Yeriko tujiandae. Alafu Sayuni. Wenye mifuko tutaingiza baadaye baada ya kwenye mnada. Wenye mifuko tutaingiza kwenye mnada. Haya, Yeriko. Haya sasa wanakuja Yeriko, karibu. Sasa wanakuja jumuiya ya Yeriko wanakuja sasa. Asante sana Mzee Mwaipopo, Mungu akubariki sana. Asante sana Mzee Mwaipopo kwa kupanga vizuri. Asante sana. Yeriko hao tafadhali, asante sana Yeriko. Kwa nyuma ya haya sasa wanakuja Sayuni sasa. Sayuni, karibu Sayuni, jiandae. Na Bethania wanakaribia hapo. Sayuni wanakuja. Samaria yuko nyuma. Sayuni. Sayuni. Asante sana. Haya sasa wanakuja Samaria. Karibu. Samaria wanakuja. Bethania, Bethania tujiandae, Bethania tujiandae.
Haya, Bethania, Emau. Emau tunajiandaa Emau. Baada ya Emau Betheli wajiandae. Betheli mnajiandaa nyuma ya Emau. Kamati tupokee sadaka, kamati tupokee sadaka, kamati. Kamati tupokee sadaka hii. Kamati ya mavuno mnakaa, pokea sadaka kamati. Wazee wa kanisa saidia kupokea sadaka. Haya, Emau, karibu. Betheli nyuma, Betheli nyuma ya Emau. Betheli. Emau wanakuja, alafu Betheli tuwe nyuma ya Emau. Haya, Betheli wanajiandaa. Betheli karibu. Betheli karibu. Kapernaumu, Kapernaumu. Kapernaumu. Kapernaumu jiandae na Hebron. Kapernaumu na Hebron jiandae. Haya. Hao Betheli. Kapernaumu. Kapernaumu karibu. Kapernaumu karibu. Kapernaumu. Rekodi vizuri. Watunza hazina tafadhali tuweke rekodi vizuri. Naomba sana. Mangula. Weka rekodi vizuri tafadhali. Haya. Hebron karibu. Kanani.
Alafu haya wanakuja kanisani pamoja na watumishi wako ndani. Kanisani wanakuja. Chama cha Biblia tujiandae. Chama cha Biblia tujiandae. Leo masenesi tukiingia siku hizi. Haya, chama cha Biblia tujiandae. Hawa ni kanisani. Masenesi kidogo chama cha Biblia sana. Haya, asante sana. Chama cha Biblia karibu. Chama cha Biblia. Elishadai tujiandae. Chama cha Biblia alafu Elishadai. Chama cha Biblia sasa wanakuja chama cha Biblia alafu Elishadai tujiandae. Chama cha Biblia. Haya, Elishadai tujiandae, Elishadai. Alafu Bethlehem. Elishadai tujiandae. Haya, hao ni Elishadai. Bethlehem tujiandae. Alafu mwisho kabisa Sinai. Wale wa Sinai watakuwa wa mwisho kwenye jumuiya. Bethlehem wanajiandaa sasa, alafu Sinai. Bethlehem alafu asante sana. Haya sasa Bethlehem karibu. Bethlehem Mwipopo tuletee Bethlehem Mwipopo. Bethlehem karibu, Jiki karibu. Jiki karibu. Haya Sinai. Sinai ya mwisho. Sinai ya mwisho Sinai. Akina mzee Kamala. Jiandae. Umoja wa kina mama. Haya, umoja wa kina mama tujipange. Umoja wa kina mama wajiandae. Jamani wa mama, Wamama tujiandae. Wamama tujiandae. Wanaenda kuja wamama, alafu wababa wanajiandaa wakati huo. Wababa tujiandae pale nyuma, tukiongozwa na mzee Mbimbila, mwenyekiti mstaafu. Asante sana. Wamama sasa karibu. Wamama karibuni. Katibu karibu. Wapokee mama katibu. Mwenyekiti wa mavuno yuko wapi tafadhali? Mwenyekiti wa mavuno. Hayupo kule. Asante sana. Panishweka. Karibu Panishweka, Shenga wapokea mama.
Bwana Yesu asifiwe. Tochi vigelegele kwa kina mama. Kama kawaida, wamama ni wafugaji, tumeleta mbuzi, tumeleta kuku, tumeleta maziwa na pesa ya kutosha.
Asante sana. Mungu awabariki. Naomba turudi. Haya sasa. Wakati wa mama wanaondoka, tarumbeta tuwatoa mama. Vijana, vijana, tafadhali vijana, tujiandae kwa pale vijana sasa. Vijana tujiandae. Vijana tafadhali. Wasanii sogea karibu. Asante sana. Wababa kama una bahasha, wekeni bahasha moja hii hapa. Kama una sadaka, haya. Wababa, karibuni. Lazima tupindue meza. Asante sana. Haya, wababa, mwenyekiti unataka kusema? Karibu mwenyekiti mstaafu, mwenyekiti mpya, karibu na useme nao. Karibu sana.
Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Piga makofi mengi sana kwa Baba. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya sadaka hii ya mavuno ambao wababa wametoa. Mungu awabariki sana wababa.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe usharika. Kama vijana wana keshi ya shilingi 530,000, lakini pia kuna sadaka nyingine imeongezeka, majumuisho yatapatikana baadaye. Mbarikiwe sana vijana.
Haya. Mabinti wa mgeni mkajiandae, alafu baraza la wazee. Bwana Yesu asifiwe. Tarumbeta tutulie kwanza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tueleweke kwamba kila kama ni jumuiya, kama ni kikundi, tutatangaza ni kiasi gani wametoa baada ya kukusanya zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba wahasibu wetu waweke mambo vizuri. Kila mtu anayetoa, wale watajua jumuiya gani imetoa kiasi gani. Tujue mbivu mbichi, kama kuna kula mbuzi au hakuna, tunajua leo leo. Bwana Yesu asifiwe. Mama Nukulu ndio hivyo hivyo. Haya, mabinti wa mgeni karibu, alafu baraza la wazee. Makofi tafadhali. Wacha makofi. Vigelegele jamani. Makofi tafadhali, makofi tafadhali, vigelegele jamani.
Mavuno yake basi tukaribishe kama yupo kwa dakika moja tafadhali. Naamini wote tumetoa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunashukuru baba mchungaji, awamu ya kwanza tumemaliza. Haya, karibu
Ukazifungue sawasawa na mapenzi yako. Sadaka zimetoka mashambani na zingine zimetoka kwenye mifugo, naomba uzibariki tangu sasa na hata milele, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watu wa Mungu, naomba tukae.
mwenyekiti, karibu mwenyekiti.
100,000.
100,000. 100,000. 100,000.
Asante sana, Mungu awabariki sana. Asante sana mwenyekiti, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Sasa tunaingia kwa awamu ya pili, wapendwa. Tunaingia kwenye mnada na mnada wetu leo
Bwana Yesu, ni mwamba aliyeniokoa. Bwana Yesu, namjua aliye mwamba aliyeniokoa. Bwana Yesu, namjua aliye mwamba aliyeniokoa. Bwana Yesu. Beberu kubwa kabisa la kisasa, naomba bei. Pandisha hapo watu waone. Hii sio beberu, ni ndama. Ndama. Naomba bei washirika.
200,000.
200,000 kwa Godwin Mafie. 500,000. 500,000. Nimeona mkono. Nimeona mkono kwa mwenyekiti wa ujenzi. 500,000. 500,000. 550,000. M, nimesikia M moja. Kwa sababu nimesikia M nani? Kitu mpepee. Aliyesema milioni. Aliyesema milioni. Mama Kibete tumegeuza. Mama Kibete. Aliyesema milioni. 550,000. Mara ya kwanza. 600,000. 600,000. 600,000 mara ya kwanza.
650,000.
650. 650. 650 mara ya kwanza. 650. 7. 7. 7 teacher. 7. Hivi 7, 700,000. Na 20. 720,000. 800,000. Kuna mchezaji pale Yanga anavaa namba 8. 800,000. 800,000. 800,000. Mara ya kwanza teacher. Mwenyekiti wa ujenzi 800,000. Mara ya pili 800,000 kwa mzee John Lemoko. Tatu. Boys, bado anakuwa. Naomba bei. Naomba bei beberu. 200,000 kwa Mafie. Mara ya kwanza. 200,000 kwa Mafie. Mara ya pili 200,000. Tatu. Tunauza kwa Mafie. Tunaomba
Naomba mayai.
mayai ya kisasa 15,000 kama unayo, nyosha mkono juu. Nyosha kidole kama shilingi 15,000. Mayai ya kisasa.
Tunaomba keshi. Tunaomba keshi.
Lakini tunaomba kamati muwe vijana muongezeke, muwe makini. Muwe makini kwenye kutoa hayo mayai.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tafadhali wazee wa kanisa Tray moja shilingi 15,000. Mtu ambaye yupo tafadhali, wazee wa kanisa tunaomba tusaidie kwa hili. Chukua 15,000 tafadhali kwa tray moja. Nyosha mkono pale ulipo, chukua keshi, tunaomba hela. Asante sana.
15. Waya ya kienyeji tunaomba msambatike 15,000. Nenda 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 kule, wewe nenda. Ukiona mkono mpelekee, ukiona mkono mpelekee. Weka rekodi vizuri. 50,000. 55 kwa mama Msofe. 55,000 mara ya kwanza. Daniel, 55,000 mara ya pili. Tatu kwa mama Msofe.
Haya, jogoo, nipe bei. Jogoo mwingine nipe bei. Masai tunaanzia pale. 50,000. 50,000 jogoo. Kwa mara ya pili. Jogoo. Kwa mara ya tatu top. Nani kimesha?
Huyu amezidi, huyu amezidi.
Nani kimesha?
Huyu 10.5 na robo. 10.5 na robo, huyu anakaribia 11. Naomba bei. Mzito kweli kweli. Naomba bei. Jogoo naomba bei.
50,000.
50,000, 60,000, 60,000, 60,000, 60 kwa upande pale. Mara ya kwanza 60. 70,000 kwa dada Tujo. 70 mara ya pili. 70, 80. Kikaa karibu 90, ndio, ndio. 90, 100,000. No change, no change. 120,000 baba. Mara ya pili amekubali. Amekubali. Tatu top.
Nani
120,000.
tena?
Na Tujo.
Haya, jamani, huyu ndio jogoo sasa. Mimi naanza kwa 80. Haya, nipe bei 80,000. Ni jogoo kweli? 80,000. 80,000 kwangu.
Mmoja kule.
110,000 kwangu. 120,000. Jamani, mzito sana. Vijana, hebu beba kwanza, mzito sana. Haya,
Ameshindwa, acha mzito.
125,000 kwangu. Mzito sana jamani.
30,000 kwa mzee Momo. Usijipendelee, 30,000 kwa mzee Momo. Mara ya kwanza 130,000.
Haya. Heshima hapo.
10,000 10,000 ziwe 13. Mara ya pili tatu top, tunauza.
Haya.
Najipendelea nipo hapo.
Nipe bei. Nipe bei. Haya, jogoo mwingine nipe bei. Nipe bei. 10,000 kwangu. 10,000. Nipe bei. Hamtaki.
15.
20. 20. 20,000 kwangu. 20,000. Kwa mara ya kwanza.
30. 6.5 wa ngozi. Naomba bei wa kienyeji. Jogoo naomba bei. 10,000.
15.
15. 30 kwa mzee John Momo. 30 mara ya kwanza. 30 mara ya pili. 30. Tatu.
Haya, nipe bei. Nipe bei. 10,000. 30 kwa mchungaji toa. Haya, wale vijana tunaoandaa kwa ajili ya mchungaji. Haya. Amenunua meza Tanga.
Naomba bei. Kishingo jogoo, kishingo.
Meza Tanga.
Huyu hapa, huyu ndio hatari sasa kwa vita.
Wale mabinti tafadhali tunaomba mshike kwa mchungaji.
Naomba bei.
Kwa ya vijana tafadhali.
Kishingo. Jogoo kishingo, naomba bei. 10,000. 20. 20. 30. Mara ya kwanza 30. Ya pili tatu top. Mama nani?
Kama 50 Msangula.
50 huku. Nani anaangusha 50 eti? Ashafika 50.
50 kwa mara ya kwanza.
Amefika 55.
55.
55.
55.
Badala imeisha.
Wako 60 huku.
60.
Mbona unakimbia wewe nani? Mbona unakimbia wewe tena mandizi na kwenu kuna mandizi.
Hizi za kina mama
Naomba bei. Aendo nani? Kwenu mna ndizi? Sasa jina naomba. Haya, watu wa Morogoro, ndizi hapa sasa tunajua mahindi. Haya tunarusha mabaguzi hapa. Wale ndizi sisi tunamaliza kwao. Nyingine wanasema sio zetu. Naomba bei. Hii ndizi safi sana, mji huyu. Kwa ajili ya mtoto. 10,000 kwangu pesa amenunulia. Na ndugu yangu. Daniel nimenunulia mimi hapo unapata bei. 20 kwa Daniel. Pesa. 20 kwa Daniel imesha. 25 kwangu. 25 kwangu mara ya pili tatu kubwa.
Haya, mzee Lemogo, samahani na karibu baba.
Ubarikiwe dada.
Sasa tusikilize kwanza kidogo. Mzee Lemogo. Sasa hapa tumepamba madhabahu, kuna mahindi 1 2 3, halafu na ndizi 1 2. Sasa hebu tuambie busara yako, hivi tunataka kuviuza. Tunapotaka kuviuza, lengo letu ni kwamba hivi sasa viko madhabahuni, tunavitoaje? Tuwauzie washirika. Hebu tupe busara yako, vinabaki madhabahuni au tunaviuza? Yaani kamati tunaviuza. Sasa tunaendaendaje madhabahuni kwenda kuvitoa? Tunaomba busara yako.
Samahani kiongozi. Kuna nyingine pia ziko mlango wa kanisa. Sawa. Sawa. Najua nakwenda mbele.
Nadhani tu labda waje watu watatu, wawili watamke wanachukua kwa shilingi ngapi kila fungu kama ilivyo. Mimi nachukua fungu moja, vyote kwa pamoja, vyote kwa pamoja. Aha.
Mimi sijaelewa, labda lengo lako kiongozi, vibaki madhabahuni kwa ajili ya watumishi au watumishi? Alichomaanisha yeye watu wajitokeze kuwanunulia watumishi. Maana yake hivi vitu sasa viko madhabahuni, basi wale wanafanya mavuno ndio wale, si ndio? Twende vizuri.
Basi mimi basi viende kwa watumishi, mimi nachangia 100,000 haya mahindi yaende kwa watumishi.
Mahindi 100,000. Asante sana. Tumebakiwa na ndizi 2. Haya, mwenyekiti, wewe ndio mwenyekiti wa mavuno. Haya, sasa wewe tuambie mwenyekiti wa mavuno, ndizi zinabaki, haya nipe bei.
Daniel,
Tunaomba mtu atamke neno kwa ajili ya zile ndizi mbili zibaki madhabahuni. Yoyote hata hiyo wa kwenu.
zibaki kwa 100,000.
Imeisha.
Amesema zibaki kwa 100,000. Bwana Yesu asifiwe.
Imeisha.
Toa.
Kwa ajili ya watumishi.
Kwa hiyo hivi ni vya watumishi. Sasa makatibu mtakuwa namna ya kuvitunza vile. Mahindi yako 1 2 3 na mikungu miwili. Asante sana. Tuna mikungu mitatu imebaki. Iko milango ya ni mikubwa. Ile mikungu ni mikubwa.
Iko mitatu na mashina matatu ya mahindi.
Haya. Haya.
Mikungu mitatu mikubwa na mashina matatu ya mahindi.
Mikungu tu tunauza mikungu tu, mahindi tunauza kivyake. Mahindi tunauza kivyake.
Haya mikungu naomba bei, kuna mishale hapa. Kuna kwa ajili ya mtoni yuko hapa, alafu kuna kisukari kwa ajili ya kuiva, ndizi za kuiva. Naomba bei.
Elfu ngapi? 50,000 kwa ustawi wa jamii. Kwa Betha 50,000 kwa ustawi wa jamii. Toa. Betha amenunua. Ile pale msaka, endelea pili.
Mahindi.
Ile ndizi ya pili. Ndizi moja imenunuliwa, ndizi tatu zinauzwa moja moja.
Au unauza moja moja.
Moja moja.
Haya, twende ya pili, upande wa pili. Upande wa pili.
Nipe bei. Ndizi ya pili. Shilingi ngapi?
Haya, mmemaliza? Haya, humu ndani kuna takataka, kuna takataka.
Wakuya.
Kusafisha kanisa, kusafisha kanisa. Naomba bei ili mchungaji akachukue hizi. Naomba bei, naomba bei kulipia kwa ajili ya kwenda kumchukua mchungaji. Nipe bei, nipeni bei, nipe bei. Nani analipia?
Mengi kwa Yesu. Asanteni sana.
Anapokisema
Mungu awabariki sana.
asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Edson Mgeni, ni mchungaji wa usharika huu wa Kitunda Relini, lakini pia natunza usharika wa Mongola Ndege na mtaa wa Magole pamoja na mtaa wa Kibule B. Leo ndugu mtangazaji, tulikuwa na sikukuu kubwa ya mavuno katika usharika wetu wa Kitunda Relini, na ndivyo kama unavyoona hivi imepambwa, madhabahu imepambwa, kanisa limepambwa kwa migomba, limepambwa kwa mahindi mabichi kabisa, na tulikuwa na kamati mahiri kabisa iliyosimamia hii sikukuu na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, mavuno yamekwenda vizuri na watu wameshangilia na watu wamefurahi na watu wameipenda siku hii ya leo, na tunaendelea kuwaalika na washarika wengine kuendelea kuhusika kwa ajili ya kumtolea Mungu. Na jambo kubwa ambalo, mkazo mkubwa ambalo tulikuwa nao leo katika somo letu, kwanza kwamba sisi ni mavuno, sisi ni mavuno. Mavuno, tukubali Mungu atuvune mioyo yetu, na anapotuvuna mioyo yetu tutafanana na yule ambaye yuko kwenye Biblia, Habili, ambaye Mungu alimkubali akasema, nimebariki, nimekubariki wewe, lakini pia nimebariki na sadaka yako. Na tulichojifunza ni kwamba kumbe Mungu haanzi kubariki sadaka tunayotoa, haanzi kubariki mavuno tunayotoa, anaanza kukubariki wewe, halafu ndipo anakwenda kubariki sadaka yako. Basi kushukuru sana mwandishi na mwanahabari kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Kwa kweli nawakaribisha sana, karibu sana.
Lakini mchungaji, unawazungumziaje wale waumini ambao wakati wa mavuno wao wanakimbia, hawapendi kumtolea Mungu?
Kwa habari kwamba kuna watu wengine wanafika mahali wanakimbia habari ya kumtolea Mungu. Hawa wakati mwingine tunawaita huwezi kuwazuia, lakini kuna sehemu kubwa roho ya Kaini huwa inayo haikosekani kuingia kwenye ibada kama hizi za mavuno. Lakini pia roho ya Kaini ipo hata kwa wale ambao wananunua vitu lakini hawalipi. Wananunua vitu kila mwaka, wakisikia kuna mahali kuna mavuno wanakimbilia huko. Hii ni roho ya Kaini. Kwa hiyo tunaendelea kuomba ili roho ya Kaini isiendelee kuwepo kwenye kanisa.
Lakini mchungaji, tumesikia mavuno haya yanaendelea mpaka mwezi wa 12. Kwa muumini ambaye haelewi, zungumzia vizuri, kwa sababu leo tunajua ilikuwa ni kilele, lakini mmesema mpaka tarehe 1 mwezi wa 12 ndio tunafanya kilele tena.
Na tumefanya hivyo kwamba leo ilikuwa ndio kilele, lakini mavuno haya yanaendelea mpaka tarehe 1 mwezi wa 12, na watatuhitimishia mavuno watoto wetu. Tunatamani kuwafundisha hata watoto wetu wawe na siku yao ambayo unao watambue ya kwamba kuna kazi kubwa ya kumtolea Mungu mavuno. Na kwa nini tumepanga hivyo? Tumepanga kwanza hapa katikati, wale kuna wengine ambao wamesafiri hawakuweza kupata nafasi ya kuja kushiriki katika ibada hii ya kwanza, ibada ya leo. Kwa hiyo tunaendelea kuwaalika na Jumapili hizi zote mpaka itakapofika tarehe 1 waendelee kushiriki kutoa mavuno wale ambao hawakuweza kufika siku ya leo. Lakini pia hata wale ambao neno la Mungu limewagusa ya kwamba hakika wanajitambua kwamba walichokitoa leo hawajamkamilisha Mungu, tunaendelea kuwakaribisha ili waendelee kutoa na hata Jumapili zinazofuata.
Yangu naitwa mimi ni Mwinjilisti Joyce Masawe, lakini kwa sasa ninatumika kama parishweka usharika wa Kitunda Relini kutokana na utaratibu jinsi ulivyo. Na ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya siku ya leo. Ni kweli kwamba ni siku muhimu, lakini pia ni siku ambayo imekuwa ya furaha na imefana sana katika usharika wetu wa Kitunda Relini. Kwanza kabisa, jambo la kwanza tuliloliona ni jinsi ambavyo watu wameitikia wito ule wa kuja na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu ameingia ndani ya maisha yao na kubadilisha hisia zao na wakapenda sana kuja kumtolea Mungu. Kwa hiyo nina imani washarika wa usharika wa Kitunda Relini wamejitoa wao kwanza kuwa mavuno mbele za Mungu na kisha wakaleta vile ambavyo Mungu amewabariki kwavyo. Kwa hiyo leo ni siku iliyokuwa muhimu, siku nzuri, siku yenye baraka, lakini siku yenye mafanikio mengi sana kwa usharika wetu wa Kitunda Relini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya sikukuu ya leo ambayo imekuwa ni njema sana katika ushirika wetu wa Kitunda Relini. Mkono wa Mungu umekuwa nasi toka tulipoanza Hakika mavuno kwa upande wa Kitunda Relini yalikuwa mazuri sana sana sana, lakini katika yote ni Mungu pekee ndiye anatuwezesha na kututunza, na hivi vyote ambavyo tumetolea sadaka ni kwa ajili yake. Mungu awabariki sana washarika wa Kitunda Relini. Mungu awabariki sana vikundi vyote vya Kitunda Relini, na katika yote tuendelee kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa kadri anavyotubariki. Amen.
Jitambulishe jina lako na cheo.
Kwa jina naitwa Mzee Enoch Mwiga. Niko hapa usharika wa Kitunda Relini nikiwa katibu msaidizi wa usharika.
Kwa jina naitwa Godwin Moses Mafie, ni makamu mwenyekiti wa mavuno usharika wa Kitunda Relini 2024. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo tumeweza kufanya mavuno ya mwaka huu, na kwa kweli tumemwona Mungu. Tumemwona Mungu kwa sababu tumeanza ndani ya wiki tatu, lakini mavuno ya mwaka huu ni tofauti kabisa na mavuno ya miaka mingine, kwa sababu kwa kweli kamati imeweza kujiandaa vizuri, imeweza kupanga vizuri na kufanya kila kitu kiende kama kilivyokuwa kimepangwa. Pia kamati inashukuru ofisi ya mchungaji, baraza la wazee kwa namna ambavyo imeweza kutuchagua sisi miongoni mwa washirika 1000 na kitu, lakini Mungu akatuona sisi wachache. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa moyo na tumemwona Bwana akifanya. Tatu, mavuno ya mwaka huu kwa kweli tunaamini tunavunja rekodi, kwa sababu washirika wamejitokeza, wamejitoa kwa hali na mali, yani mavuno fedha, mavuno vitu, vikundi vilijipanga vizuri, jumuiya zilijipanga vizuri, mtu mmoja mmoja. Lakini mavuno vitu kwa kweli mwaka huu vilikuwa ni vingi sana, yani vimevunja rekodi. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba washirika leo wamekaa, wamesubiri mpaka tumeweza mavuno pamoja, na mavuno vitu vyote mwaka huu tumemaliza kuuza, tofauti na miaka ya nyuma ambapo tulikuwa tunauza vitu alafu tunaacha. Lakini kwa kweli kwa mwaka huu ni kwa neema kubwa sana tumeweza kuuza vitu vyote tena kwa bei nzuri, na kikubwa zaidi ambacho nimekiona leo ni watu kulipa kesh. Yani mavuno vitu kwa kweli watu wamelipa sana. Yani tunaenda kuvunja rekodi, tunaenda kufanya mahesabu na wahasibu. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini la pili, la nne, ni shukuru kamati kwa namna ambavyo walijipanga. Lakini tunaamini hata ambao leo mmekuja kwa ajili ya kutuchukua, tulikuwa tuko live, sisi tunaleta shukrani zetu sana, na tunaamini kwa wakati mwingine tutakapowaomba naamini mtatusaidia. Kwa kweli leo hatuna mengi sana kwa sababu tumemwona Bwana akifanya katika usharika wa Kitunda Relini. Tunaamini tumetoka kwa kishindo kikubwa kabisa. Sifa kubwa sana ziende kwa mwenyekiti wetu Mwalimu Godfrey, ambaye kwa kweli kwa namna moja au nyingine amepambana usiku na mchana. Mwaka huu tumepamba vizuri, kamati imepamba vizuri, ile kamati wale wa mama kwa kweli wameondoka hapa jana usiku kwenye saa 4 usiku wakihakikisha kwamba siku ya leo inapendeza, matarumbeta, vikundi vya kwaya vilijipanga vizuri, walivaa sare. Kwa kweli leo ilikuwa ni shamra shamra, leo ilikuwa ni sikukuu.
Lakini Mr. Mafie, je, mmefikia lengo la milioni 30 au bado?
Yaani nimedodoswa, tumevuka lengo. Yaani kwa sababu tu mavuno keshi tuko zaidi ya milioni 20 na kitu, lakini mavuno fedha, mavuno vitu ambayo ndio naamini tumepata pesa nyingi, yani tumevuka lengo, tumevuka lengo sana sana naamini, na muda si mrefu tutapata hesabu kamili baada kufanya hesabu mavuno vitu ambavyo mara nyingi kidogo hesabu yake inakuwa sio rahisi kuipata kwa wakati, lakini ile cash tuko zaidi ya milioni 20 na kitu.
Nikushukuru sana Mr.
Asante, nashukuru sana, Mungu akubariki sana, asante sana.
Jina langu naitwa Elizabeth Msofe. Sikukuu ya leo ilikuwa ni njema sana, imependeza. Mimi mwenyewe nilijiandaa vizuri, nilimtolea Mungu kwa kadiri Mungu alivyonijalia, na nilivyokuwa nikiangalia washarika, kila mmoja alijitolea kwa bidii kabisa, na alikuwa yuko tayari kununua kwa moyo wa furaha na kwa upendo. Kila mmoja alijizatiti. Hakika sikukuu imekuwa ni njema sana, na hata watumishi wetu nimeona walikuwa nao wako vizuri. Yaani kamati ilikuwa iko vizuri, washarika walikuwa wako vizuri, vijana wa baba, kina mama, wote wote kwa pamoja. Sikukuu tulijipanga kwa kweli, imekuwa ni njema katika miaka yote iliyopita, mwaka huu imefana sana.
Nakushukuru sana Mama Msofe.
Amina.
Amen.
Kwa jina naitwa Francis Mangula, ni katibu wa Umoja wa Vijana Ushirika wa Kitunda Relini, lakini nilikuwa mjumbe wa kamati ya mavuno kwa mwaka 2024.
Kiukweli mwaka huu 2024 mavuno yamekuwa bam bam super, haijaitokea. Nilikuwa na upande wa kurekodi vitu ambavyo vinaletwa na washarika, mavuno vitu. Nimerekodi vitu vingi, yapata vitu 136 nilivyovirekodi. Kuku wa kutosha, mayai, mbuzi, bata. Kiukweli umekuwa mwaka wa baraka sana kwa usharika wetu wa Kitunda Relini. Ukiachilia mbali innovation ambayo imefanyika na kamati, lakini pia washarika mmoja mmoja wamehamasika sana kwa ajili ya kutoa mavuno. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa jinsi alivyotuwezesha kufanya haya ambayo tumeweza kuyafanya, na ni rai yetu kwamba mavuno yanaendelea hadi tarehe 1 Disemba. Washarika ambao hawakupata nafasi leo wataendelea kupata nafasi ya kuja kwa ajili ya kutoa mavuno. Kiujumla wake mavuno mwaka huu yamekuwa ni ya ukubwa wake. Tunamshukuru sana Mungu kwa kweli.
Asante.
Kwa jina naitwa Dr. Winfrida Maila Molel. Mimi ni katibu wa usharika wa Kitunda Relini KKT. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo ya mavuno. Kwa kweli tumemwona Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Siku imekuwa nzuri, watu tumeifurahia, mavuno yamekuwa mazuri sana. Kwa kweli tumeifurahia sana.
Sawa sawa, wewe kama katibu wa usharika, ilikuwa unaonaje, tumevuka lengo au bado hatujavuka lengo?
Kwa kweli bado tunaendelea kuangalia. Lengo letu hasa ilikuwa ni kufika milioni 35 kwa mwaka huu. Lakini sasa bado tunaendelea kujumlisha mahesabu vizuri, lakini kwa jinsi ambavyo naona mwamko ulivyokuwa mkubwa kwa jumuiya zetu, kwa mtu binafsi, naamini kabisa lengo lile ambalo tulikuwa tumejipangia tutalivuka. Na tukumbuke tu kwamba mavuno yetu haya sisi tunaendelea leo mpaka tarehe 1 Disemba. Kwa hiyo naamini tutavuka lengo letu na zaidi ya kile ambacho tumejipangia.
Sawa, Mheshimiwa Katibu, miaka iliyopita ya mavuno na mwaka huu tofauti ukoje?
Kwa kweli kwa mwaka huu naona yani watu wamehamasika sana. Watu yani kwa mfano mavuno vitu vimekuwa vingi zaidi, na mwamko hata kununua katika kubadilisha mavuno vitu kwenda fedha umekuwa ni wa tofauti kabisa, kwa sababu miaka mingine huwa tulikuwa tunabaki na vitu mpaka kwa mwaka mwingine, yani tunakaa navyo hata wiki mbili tatu, lakini mwaka huu watu wamejipanga. Kwa hiyo tumeweza kubadilisha vitu vyote ambavyo kutoka mavuno vitu kwenda mavuno fedha. Kwa hiyo yani na huo mwamko umekuwa ni mzuri tofauti na miaka mingine yote ya nyuma.
Sawa, nikushukuru Mheshimiwa Katibu.
Asante sana.
Haya.